Baadhi ya viongozi wa halmashauri za miji katika mikoa ya Mbeya na Songwe wameiomba serikali kutazama upya agizo la kuondoa tozo za ushuru wa mazao katika mageti ya barabara mbalimbali ndani ya halmashauri hizo ili kuziwezesha kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi. Akizungumzia hatua hiyo mkoani Mbeya, mwenyekiti wa jumuiya ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ALAT mikoa ya Mbeya na Songwe, Eric Ambakisye, amesema agizo hilo la serikali lilitolewa na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba linakwamisha utendaji wa halmashauri hizo kwa kuwa bado zinategemea makusanyo na ushuru katika kuingiza mapato. Mwandishi wetu Hosea Chewa na taarifa kamili.
Halmashauri nyingi nchini zimewekeza kwa kiasi kikubwa kupitia sekta ya kilimo, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji na wataalamu. Tangazo la serikali la kuondoa tozo za ushuru wa mazao ya kilimo kupitia mageti barabarani linadaiwa kuzishangaza halmashauri nyingi hapa nchini.
Sioni tatizo wala kosa tunapoweka mageti. Kimsingi ni kwamba mkulima wala haumii, na nia ya mkutano wa leo sio kuwaumiza wakulima na wala hatupambane na wakulima. Wanaolalamika zaidi ni wale wafanyabiashara, tena wafanyabiashara wakubwa ambao kimsingi wanakwepa kodi.
Vizuizi tulivyo navyo sisi sio vya kutoza ushuru. Tunataka yule aliyenunua mazao kwetu ahakikishe kwamba amelipa ushuru kulingana na sheria ndogo tulizozitunga sisi ambazo hatujavunja sheria mama.
Nishauri tu serikali kwamba hili jambo wangeliangalia upya kwa baadaye, lakini kwa sasa haliwezi likafanya kazi kwa sababu halmashauri nyingi zinategemea makusanyo na hasa kwenye hayo mazao.
Katika kikao cha wajumbe wa jumuiya ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ALAT mikoa ya Mbeya na Songwe, kikao ambacho kimefanyika wilayani Kyela, wakatoa maazimio ya kuishauri serikali katika kuondoa kwa tozo za ushuru magetini.
Waombe wafanyabiashara wote wawe waaminifu na tuwatake walipe ushuru bila visingizio vyovyote.
Halmashauri za mjini ni tofauti na halmashauri za vijijini. Sisi hatuna maduka, hatuna viwanda, tuna mazao hayo hayo.
Kuna hofu katika tamko hilo la kuzuia mageti kwa sababu halmashauri itakayoshindwa kufikisha ile 80% manake itavunjwa. Sasa ile ya kusema kwamba ivunjwe tena urudi kwenye halmashauri ambapo kulitoka inakuwa ni ngumu.
Hoja si mageti. Halmashauri zote hizi hazikusanyi ushuru kwenye mageti, ila wale wanaokiuka kulipa mapato, kulipa ushuru katika ngazi za vijiji ambako tuna watendaji wa vijiji wanakaguliwa kwenye mageti wale wanaotorosha na kukwepa kulipa kodi. Kwa hivyo hapa sio swala la kwamba kwa nini mageti yapo. Swala mageti yale tumeyaweka kwa ajili ya kuhakiki wale ambao wameipa na wale ambao hawajafanikiwa kulipa.
Kuondoa tozo za ushuru magetini kunadaiwa kuruhusu mianya ya kukwepa kodi kwa baadhi ya wachuuzi na wafanyabiashara wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Mbeya Constantine Mushi anapata nafasi ya kutoa maelekezo mbele ya viongozi hawa waandamizi wa halmashauri zote za mikoa ya Mbeya na Songwe.
Tukitekeleza sasa hivi ili agizo kama lilivyo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, maana yake ni kwamba kuna halmashauri hazitafika 60% kwa sababu tutakuwa tumetengeneza loophole ya wafanyabiashara wajanja wasio waadilifu kwepa kulipa ushuru wetu.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, mimi Nosache wa TBC.